Wameingia kwenye moyo wa bosi wao. Huyu, haya majini ni mizimu ya ukoo wao ambayo wanataka awe mganga. Eh? Ni kweli? Ya. Tunachapa makofi kidogo kunitia moyo. Unajua unajiogopa vipi? Hata kwa makini kweli. Ya, wanataka kuwa mganga. Wote kama mganga eh? Eh, akiwa mganga ni balaa tu. Ni mizimu. Ni neema kubwa sana lakini mizimu imemtangulia. Na hivi vidonda wanavyoviona vinamtoka hivi ni kwa sababu ya adhabu ya yeye kukataa kuwa mganga. Wanaamua kumpa adhabu. Na hata hii mimba ambayo unaiona ipo humu ndani, walikuwa wanataka akizaliwa waichukue. So usingekuwa na mtoto, usingepata, wangeua kama adhabu, ili ajue kwamba wao wana nguvu kiasi gani. Ndio maana unaona hii vita, hizi nguvu zote, nguvu za kichawi na uganga za kichawi ni kubwa zaidi. Ndio maana unaona watu wengi lakini wanafanyaje? Wanatikiswa. Unielewe? Neno la Bwana linasema hapata kuwa na uganga juu ya Israeli wala uchawi juu ya Yakobo, asema Bwana. Kwa sababu hiyo uganga wa kila namna ninauvunja leo. Hii roho inatoka milimani, imetumwa na adhabu zenu mnazomtumia, mnamtesa, mnampa magonjwa, vidonda na maumivu ya mara kwa mara. Mwili wake mmeufanya kuwa makao yenu. Sasa mbona wangeharibu na ungeweza wenyewe hao? Sasa ninakuapisha, nguvu zako zote nazimaliza. Tulia! Tukiita damu ya Yesu ndipo mgogoro unapoanza. Leo kwa damu ya Yesu ninakutamkia wewe, apate kuwa na uganga, huo uganga, wewe roho uganga, ninakumaliza wewe roho.
New Planet Media. New Planet Media. Kila unachokifikiria kinawezekana.